Got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home. Dance like you made it, you found it all. This is paradise. Dance like you made it, you found it all. This is paradise. This is paradise.
Wananchi kuacha matibabu ya kienyeji, haswa matibabu yale ya kubahatisha. Kwa jina naitwa Dr. Mathias Kimaro, daktari kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara na hudumu katika kitengo cha macho. Kitengo cha macho kiko katika idara ya upasuaji. Huduma zinazotolewa katika kitengo cha macho ni huduma za uchunguzi pamoja na matibabu, lakini pia tunatoa huduma za miwani, lakini pia tunatoa huduma za dawa, lakini tunatoa pia huduma za ushauri pamoja na saa pamoja na matibabu ya upasuaji, ambao upasuaji huu unahusisha upasuaji mdogo pamoja na upasuaji mkubwa. Aina za upasuaji ambazo tunafanya zaidi katika kitengo cha macho ni aina za upasuaji wa mtoto wa jicho, na hii ndio tumekuwa tukipata wagonjwa wengi na haswa wazee ambao wagonjwa wao tumekuwa tukiwahudumia katika kitengo chetu cha macho, na pia tumekuwa tukifanya upasuaji nyinginezo ambazo ni upasuaji ambao ni upasuaji mdogo pamoja na upasuaji mkubwa katika kitengo chetu hichi. Kitengo cha macho kinafanya kazi kwa siku zote za wiki, lakini na haswa katika zile siku za kazi, lakini pale ambapo panakuwa pana emergency, basi siku hizo za weekend pia tunaweza tukafanya huduma hizi za macho. Serikali imeboresha utoaji huduma katika hospitali yetu, na hii imegusa pia katika kitengo cha macho, ikiwemo upatikanaji wa vifaa tiba, lakini upatikanaji wa dawa pamoja na miwani katika kitengo chetu. Na pia kwa ujumla hii imeweza kusaidia katika upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wanaokuja kupata huduma katika hospitali yetu hii. Zaidi kitengo cha macho kimekuwa kikiwafikia wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kupitia nyenzo tofauti tofauti. Nyenzo hizi zinajumuisha nyenzo za redio, lakini pia nyenzo za vipeperushi, lakini pia tuna mabango ambayo mara nyingi haya tumekuwa tukiyaacha pale ambapo tunatoa huduma za kliniki mkoba. Kwa hiyo tumekuwa tukiyaacha mabango haya ambayo imekuwa ni sehemu ya utoaji wa elimu kwa wananchi ambao tunakuwa tunawapatia huduma. Lakini pia tunatumia njia tofauti tofauti, na hii inajumuisha pia mitandao ya kijamii ambako mara nyingi tumekuwa tukijitangaza katika mitandao ya kijamii ya hospitali. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu za afya ya macho haswa katika kliniki mkoba ambazo tunakuwa tunazifanya katika vituo vile ambavyo tunakuwa tunavitembelea. Miongoni mwa vifaa vya kisasa tulivyonavyo katika idara ya macho ni vifaa vya uchunguzi pamoja na vifaa vya matibabu. Vifaa vya uchunguzi vinajumuisha vifaa vile ambavyo tunatumia kwa ajili ya kutizama sehemu ya mbele ya jicho, lakini pia kwa ajili ya kutuwezesha pia kwa ajili ya kutizama sehemu ya nyuma ya jicho. Lakini pia tuna vifaa vya uchunguzi pamoja na upimaji wa uwezo wa macho kuona na haswa kwa wale wagonjwa wanaohitaji huduma za miwani. Na miongoni mwa vifaa hivyo vimekuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia na matibabu, na haswa vifaa vya darubini ambazo hizi tunazitumia wakati wa upasuaji, na pia darubini nyingine ambazo hizi tumekuwa tukizitumia wakati wa uchunguzi. Idara ya macho inafanya kazi kwa karibu na shirika lisilo la kiserikali la KCCO. Shirika hili limekuwa msaada mkubwa kuanzia mwaka 2022, limekuwa kwa karibu na hospitali na haswa kitengo cha macho katika kuwezesha upatikanaji na utoaji wa huduma bora kwa wananchi wanaozunguka hospitali hii ya mkoa. Lakini pia shirika hili limekuwa msaada kwa vifaa tiba na lakini pia limekuwa msaada kwa kuwezesha ufanyikaji wa kliniki mkoba haswa katika maeneo yanayotuzunguka. Lakini pia shirika hili limekuwa msaada kwenye Vile vituo ambavyo vinatuzunguka mara nyingi vimekuwa vikiwezeshwa pamoja na watumishi wao kuwezeshwa katika mafunzo pamoja na matibabu ya magonjwa ya macho. Lakini pia idara imeweza kufaidika kwa baadhi ya watumishi kuweza kupewa mafunzo ya matibabu ya macho na hivyo kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Katika moja ya huduma ambazo tunatoa kama hospitali ya mkoa mara nyingi ni huduma za kliniki mkoba, na maeneo ambayo tumekuwa tukiafikia ni maeneo ya karibu pamoja na maeneo ya mbali, na maeneo haya ya mbali yanajumuisha maeneo yote yaliyoko pembezoni mwa mkoa, na maeneo haya mara nyingi yamekuwa yakisahaulika katika upatikanaji wa huduma za macho, na hivyo imekuwa ni jitihada za kitengo pamoja na hospitali kwa ujumla kuwafikia wananchi hawa. Kwa wananchi hawa mara nyingi hufikiwa kwa kupitia kliniki mkoba ambazo huwa tunafanya mara kwa mara katika mwaka, na mara nyingi tunapoenda huwa tunaweka kambi za matibabu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na mara nyingi tutakaa hapo kwa siku kadhaa na kutoa huduma za macho, lakini tukimaliza basi wananchi wote wanakuwa wamefaidika na huduma hizi za macho.
Kwa majina naitwa Francisca Fabian, ni muuguzi kiongozi idara ya macho. Kwa kawaida kabla mgonjwa hajaingia kwa daktari, anaanza kuingia chumba cha uchunguzi. Kwenye chumba cha uchunguzi tunapima vitu mbalimbali kama vile uoni, presha ya jicho, presha ya mwili na kiwango cha oksijeni. Pamoja na hayo tunatoa ushauri kutokana na mgonjwa anavyokuja na tatizo aliyokuwa nayo. Pamoja na ushauri tunatoa pia elimu kuhusu kutunza macho kwa wagonjwa wetu ambao wanafika hapa idarani. Pombe na sigara inarudisha nyuma uponaji wa macho.
Esther Azizi Gonza, mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho pamoja na mtoto wangu. Mtoto alikuwa anasumbuliwa na macho, yalikuwa yanakiona maandishi yanakuwa madogo, lakini sasa hivi amepatiwa miwani, macho yanaendelea vizuri.
Kwa majina yangu naitwa Patricia Nambari Male, nafanya kazi na shirika linaloitwa KCCO. Kwa kirefu KCCO ni Kilimanjaro Center for Community Ophthalmology. KCCO tunashirikiana na hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara katika kutekeleza mradi wa cataract. Huu mradi wa cataract ama mtoto wa jicho kwa upande wa mkoa wa Manyara tumeanza kufanya kazi mwaka 2022 Mei, ambapo mpaka sasa hivi ni miaka 4. Tumeweza kushirikiana vizuri na hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Sisi kama KCCO tumeweza kuchangia vitu mbalimbali katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara, kama kupeleka wauguzi wasaidizi ophthalmic nurses watatu tuliweza kuwapeleka shule, lakini pia tumeweza kucontribute vifaa mbalimbali, lakini pia consumables ambazo zinatumika wakati wa surgery, lakini pia na dawa mbalimbali za macho. Sisi kama KCCO na hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara tunashirikiana kutoa kliniki mkoba kwa maana ya outreach ndani ya halmashauri 7 zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Manyara, ambapo kwa kila wilaya tunaweka kambi kwa maana ya kufanya uchunguzi wa mtoto wa jicho, lakini sio mtoto wa jicho tu, uchunguzi wa magonjwa yote ya macho. Kwa wale wagonjwa wetu wenye mtoto wa jicho tumeweza kuwatibu kwa kuwafanyia upasuaji au usafishaji wa mtoto wa jicho kwa gharama nafuu sana, ambapo ukilinganisha na maeneo mengine usafishaji wa mtoto wa jicho ni gharama kidogo, lakini kwa kuwa KCCO tupo, basi tumeweza kuwasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Manyara kwa kuwapunguzia gharama hizi. Sisi kama KCCO tunazidi kuwashukuru uongozi wa hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Manyara kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwao katika kutekeleza mradi huu wa cataract. Lakini pia tunavotoa matangazo tunapoenda katika kliniki mkoba au outreach zetu, tunawakaribisha basi wananchi wanaposikia taarifa hizi waweze kuja kujumuika na sisi katika kupata matibabu ya macho. Tunajua jicho ni sehemu muhimu sana katika mwili wa binadamu.
Uchunguzi wa mara kwa mara ni muhimu katika kutambua dalili za awali za matatizo na haswa matatizo ya macho. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi kuweza kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, na haswa tunashauri kwa wagonjwa wale wenye matatizo kama ya sukari, namaanisha diabetes. Mara nyingi ni muhimu kufanya uchunguzi wa mara kwa mara na hasa angalau mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuweza kuangalia kama kuna athari zozote za sukari ambazo zimeweza kutokea katika sehemu ya pazia la nyuma la jicho, kwa sababu tunajua kwa kiasi kikubwa magonjwa ya sukari yamekuwa inaleta changamoto kubwa na haswa yanaleta shida kwenye Swala zima la uoni kwa ujumla. Kwa ni rai yangu kwa wananchi kufanya uchunguzi wa pamoja na matibabu ya magonjwa ya macho pale unapogundulika na shida yoyote ya jicho. Kwa ujumla tunawakaribisha wananchi katika kupata huduma za macho katika kitengo chetu cha macho katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Manyara. Kwa sasa tuna vifaa vya kisasa vya uchunguzi, lakini pia tuna dawa ambazo ni muhimu katika matibabu ya macho. Lakini katika swala zima la matibabu, pale ambapo panakuwa na changamoto nyingine ambayo tunaona hatuwezi kuishughulikia katika hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Manyara, basi tunaweza kukupa ushauri, lakini kukupa rufaa ambako unaweza kupata huduma hizi katika hospitali za kanda. Ni rai yangu kwa wananchi kuacha matibabu ya kienyeji, haswa matibabu yale ya kubahatisha pale ambako unahisi una shida yoyote ya jicho, kwa sababu mara nyingi matibabu haya yameweza kuleta upofu na mara nyingi upofu huu hauwezi kurekebishika. Na ni rai yangu kwa wananchi kuacha tabia hizi na kupata matibabu ambayo yamethibitishwa kitaalamu katika vituo pamoja na hospitali zinazowazunguka.